Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, taasisi ya Kiislamu ijulikanayo kwa jina la Ikhlass Foundation ikiwa imeandaa pendekezo la kuunda mfuko maalum Basket Fund. Lengo la kuunda mfuko huu ni kukusanya nguvu ya Waislamu nchini ili kuimarisha pamoja miradi mbalimbali ya kimaendeleo ya Waislamu. Katibu mkuu wa taasisi hii ya Ikhlas nikiwa niko naye hapa katika mahojiano mafungo kukujulisha Mtanzania hususan Muislamu lengo la kuunda taasisi. Labda katibu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Moja kwa moja Watanzania wakiwa wanakufuatilia, kwanza wakufahamu jina lako na nafasi yako, labda taasisi ya Ikhlass Foundation mmeshirikiana labda na taasisi gani nyingine na lengo hasa ni nini ili Waislamu wapate kujua?
Kwa jina mimi naitwa Juma Kilaghai, ni katibu mkuu mtendaji wa Chama cha Wanataaluma Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. Nimeanza na utangulizi huu kwa sababu hii taasisi ya iliyotambulishwa Ikhlass Foundation ni zao la ushirikiano baina ya TAMPRO na Shura ya Maimamu Tanzania. Kwa pamoja walikaa wakaona kwamba kuna haja ya kutengeneza chombo ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya uwezeshaji ya Waislamu na wadau wengine Tanzania wenye nia kuweza kuchangia rasilimali zao pamoja ili kuwa na fungu linaloweza kutosha kuwekeza katika miradi ya maendeleo iliyopo na ambayo inaweza ikaanzishwa.
Labda katibu, kwa sasa mna mikakati gani pindi tu mtakapokuwa mmefanya uzinduzi rasmi?
Kutengeneza tukio kubwa ambalo litajumuisha watu wa taasisi na jumuiya mbalimbali za Kiislamu, lakini pia hatutawasahau viongozi wa serikali kwa sababu jitihada hizi zinalenga kuziba mapengo ambayo kimsingi serikali inakuwa haina zile rasilimali zinazotakiwa kuweza kukava kila kitu. Sasa basi, iwapo tutakuwa na uwezo wa kuwekeza katika hii miradi ya maendeleo, tunakuwa tumechukua kiaina jukumu la serikali. Sasa katika kuzindua na kuutambulisha huu mfuko pamoja na kuwaita Waislamu na wadau wengine wenye nia njema tushiriki pamoja waujue mfuko, lakini hatuwezi kuacha viongozi wa serikali kwa sababu ni wadau muhimu katika hili. Wao ndio wenye jukumu la kuwekeza katika maendeleo ya Tanzania, lakini kutokana na ufinyu wa rasilimali majukumu mengine yanachelewa. Sasa tunapoingilia tukaziba, tunakuwa ni mapatna, tumeshirikiana bana. Kwa hiyo wote hawa tutawatambulisha kuhusu mfuko muda mwafaka utakapokuwa umefikiwa.
Tunaona katika moja ya vitu Waislamu tumepitwa sana kwanza na mambo ya media, lakini pia nguvu yetu Waislamu sio kubwa sana katika kusaidiana. Mkiwa kama Ikhlass Foundation Limited, mligundua nini mpaka mkaamua kuanzisha hii, na lengo mtakapokuwa mmefanikiwa nini mnategemea mwanze kukifanya kwanza kikubwa cha kuwashtua Waislamu na Waislamu waone kwamba sasa Ikhlass Foundation Limited imekuja kwa ajili ya kutukomboa Waislamu?
Kuna maeneo mengi ambayo hatufanyi vizuri, lazima tuwe wa kweli. Hatufanyi vizuri kwenye eneo la elimu, hatufanyi vizuri kwenye eneo la afya, hatufanyi vizuri kwenye eneo la kuwawezesha watu wetu kiuchumi. Sasa hatufanyi vizuri kwenye media, manake ukiangalia hayo yote ni maeneo muhimu sana kwa maendeleo ya jamii. Kwenye elimu mathalan, na wingi wetu tuliopo Tanzania tuna kachuo kamoja tena kakupewa, Muslim University of Morogoro, ambayo na yenyewe ina matatizo makubwa. Nadhani wote waliokuwa wanafuatilia ni hadhiri ya kipindi kigumu ambacho chuo kimepitia katika miaka 10 hii iliyopita. Lakini ukiangalia Waislamu wako mamilioni Tanzania na wengi wana uwezo. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba hawajawa organized wakaweza kutambua kwamba shilingi 100 yako inapotolewa na watu milioni 1 haiwi 100 tena, inakuwa milioni 100. Na milioni 100 hii inaweza ikafanya mambo makubwa sana, na hamna mtu atadai amelala na njaa kwa sababu eti katoa shilingi 100. Kuna kitu wazungu wanaita synergy. Yaani synergy ni kwamba matokeo ya kazi yanayofanywa na watu wengi kwa wakati mmoja ni makubwa mno ukilinganisha na kama kila mtu angefanya kivyake vyake. Sasa chukulia mko watu milioni 1, kila mtu ana 100 mfukoni, hata kikombe cha chai hupati.
Lakini watu milioni 1 wenye 100 wote mkaamua kuitia kwenye kapu, manake mshaanza kujenga jengo la ghorofa 5 tayari. Hiyo ndio power ya synergy. Tunachohitaji sisi ni kuwaorganize Waislamu waione hii nguvu, alafu waichangamkie. Tuondoe haya madhaifu kwenye elimu ambayo tunao, tuondoe madhaifu kwenye afya ambayo tunayo, tuondoe madhaifu kwenye media ambayo tunayo, tuweze kuwasaidia vijana wetu wa kike na wa kiume kujiajiri. Hatutaweza kuyafanya bila kukusanya nguvu zetu pamoja. Yeah.
Mtazamaji, ni katibu mkuu wa taasisi ya Tanzania Ikhlass Foundation Limited ambaye ameweza kuyazungumza haya. Ni yetu matumaini sisi Waislamu, taasisi imekuja kutukomboa. Zipo taasisi nyingine, lakini taasisi zinapokuwa nyingi, upande wetu Waislamu tutapata nguvu na inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia jambo la kheri, kwa sababu kila jambo lenye kheri Mungu uliongezea kheri zaidi. Nikushukuru sana katika kuyapata haya kupitia online. Wenzangu ni Abedi Mbonda, Abdalla Matotola, msimulizi wako siku ya leo. Mimi ni Sheikh Mungia, Online TV. Ahsantum bi khairi.